Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Aprili 14 mwaka 2023, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Angellah Kairuki aliwasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kiasi cha shilingi trilioni 9.144, na wabunge wameanza kujadili kuhusu kupitisha bajeti hiyo, na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia machache juu ya hoja iliyo mezani kwetu ya Wizara ya TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ni wizara kubwa sana, ni giant na ndio inayohudumia wananchi, elimu, afya na huduma nyingine. Kwa tuseme kwamba TAMISEMI kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba inatimiza malengo ya serikali kuu, kuhakikisha kwamba basi huduma zinazopaswa kutolewa kwa wananchi zinatolewa na kwa usahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda kushukuru Wizara ya TAMISEMI sasa hivi na timu nzuri, with special compliments kwa Naibu Waziri Ndugani, asante sana. Mimi niko kwenye kamati ya LAC, umekuwa ukizunguka na sisi, na huyu mwingine mgeni na yeye alikuwa kusini this time. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri tumekuwa naye Bennett kwa kweli. Kwa hiyo mambo nitakayoyasema hapa ninaongezea kwa sababu amekuwa part and parcel ya kazi yetu. Kwa hiyo anaielewa na nina uhakika atakuwa ameshapeleka taarifa hizi ambazo tunazikuta huku chini katika wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niongelee, niungane na mbunge wa Rorya kuhusu miradi hii isiyokamilika na imepewa pesa nyingi. Anapoongelea tuseme hospitali ya wilaya ya Rorya, ukienda kusini magharibi huku, hospitali ya Mlele, hospitali ya Sumbawanga, hospitali ya Mpanda, hospitali zote hizi zimejengwa mwaka 2017 18 mpaka leo. Majengo yametelekezwa, hakuna kazi inayofanyika, hakuna chochote. Yaani unaweza kuona ni kwa nini serikali imepeleka pesa huko. Wameenda kujenga hospitali kwa ajili ya nani? Kwa hiyo tunaomba hizo hospitali zijengwe zikamilike, na kama mnaona haziwezi kukamilika basi toa pesa kidogo kidogo ili wajenge majengo matatu yatumike, waongeze mawili yatumike, ili wananchi waweze kupewa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niongelee mambo ya usimamizi wa fedha hizi. Viko vitengo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya Wizara ya TAMISEMI kuna kitengo cha usimamizi na ufuatiliaji ambacho kingeweza kufanya kazi kabla ya bunge kwenda. Ukija kuangalia ni kwamba taarifa hizi kama sio CAG basi ni bunge limeenda. Kwenye wizara hizi, na hasa kwenye wizara ya TAMISEMI kiko kitengo cha usimamizi na ufuatiliaji wa miradi na fedha za serikali. Lakini kitengo hiki hakipewi fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba wizara itoe fedha ili hawa watu watoke maofisini. Kwa mfano this time tumekwenda nao ni kama tumewanyanyua sisi, tumesafiri nao na wengine wamesafiri hata kwenye basi letu. Hiyo inaonyesha waziwazi ni kwamba hawa watu wanataka kufanya kazi, lakini hakuna pesa inayotolewa ili waweze kufuatilia kazi hizi ambazo zinapaswa kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee kitu kinaitwa force account katika usimamizi. Force account iliundwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kupunguza gharama za utengenezaji miradi au uendeshaji miradi au ujenzi wake. Lakini sasa hivi force account badala sasa ya kupunguza gharama imeongeza gharama. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitazama ule mwongozo wa PPRA wa 2020 haujazuia mkandarasi pale ambapo kuna negotiation. Ukienda maeneo mengine hakuna mafundi. Na ili local fundi maana yake ni nini? Linatumika vibaya. Unaenda kwenye maeneo mengine hakuna mafundi kabisa. Local fundi ni yule mtu ambaye ana uwezo wa kujenga, kusimamia na kuhakikisha kwamba mradi unafanikiwa. Sasa ukienda kwenye maeneo mengine alimradi wamesema local, wanasema labda atoka kwenye kijiji. Hapana, huyu local fundi anaweza kutoka katika halmashauri nzima. Lakini katika regulations za PPRA hakuna mahali ambapo mkandarasi amezuiwa. Wakandarasi wanasema akubaliane na zile pesa ambazo zimetolewa ndani ya halmashauri. Kama mna milioni 500 mnaweza kumwambia tunajenga majengo matatu, Unatufanyaje? Yeye atajikoki yeye mwenyewe. Akisema milioni 400, then 400. Akisema 350. Lakini ninachotaka kutahadharisha ni kwamba mtu anapoharibu jengo kwa kutumia force account, huwezi kubomoa. Lakini kwa mkandarasi atawajibika. Kwa hiyo naomba tufikirie. Sijasema force account haijafanya kazi vizuri. Inafanya kazi vizuri katika maeneo mengine, lakini mahali mengine imeboronga, miradi ni mibaya na kuna crisis huku mbele zinakuja kwamba kama hii miradi ni mibovu, baada ya miaka 10 au 20 nyumba zote zinaweza kuporomoka. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya kazi bure katika kuhakikisha kwamba tunajenga majengo. Na kwa kweli tukubaliane, na ninaposema kumsifu Mheshimiwa Samia, mimi kwa mfano kama sisi tunaoitwa COVID-19, watu wanaweza kufikiri tunajikomba. Hapana, hatujikombi. Na tunatahadharisha mitandao huko. Sisi hatujikombi hata kidogo. Tunamsifu mama, amefanya kazi na ana uwezo. Tuko kazini. Nachotaka kuambia huko kwenye mitandao, we are women at work. Tuko kazini. Tunawakilisha Watanzania, tuwakilishi familia. Kwa hiyo tunataka kusema ni lazima sisi kama wawakilishi wa nchi, na tuko hapa kihalali. Kama kuna mtu anatupinga tuko huko kwenye koti huko. Unaona? Kwa hiyo ni lazima tutachangia na tutasimamia miradi ya nchi na tutahakikisha tunafanya kazi inavyotakiwa ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma zinazostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye yes, we are women at work. Na tunakwenda na mama, na alituambia wanawake mpo, kama mpo, alituambia tukiwa kule kwenye, ametuita wanawake kwamba asipofanya kazi vizuri hakuna mwanamke atachaguliwa katika nchi hii. Kwa hiyo lazima tuunge kazi yake mkono kwa sababu tunaiona. Hatuungi tu holela holela, tunaunga uwezo wa mtu, hata kama ni mwanaume, na kama ni mwanaume kama ana uwezo tutamuunga mkono. Kitu kingine nije kwenye TEHAMA. Sasa hivi kuna TEHAMA inatumika katika kukusanya mapato, katika matumizi, na nachotaka kuwatahadharisha ni kwamba ni lazima tuende na dunia inavyokwenda. Lakini huko wizi mkubwa sana ambao unafanyika kutokana na TEHAMA. Mimi nashauri serikali na kama mmeanza huu mfumo wa Tausi kama mlivyosema, lazima kuweko na kitengo cha kudhibiti, wataalamu ambao wanaweza kudhibiti. Kwa hiyo tunaposomesha watoto wetu tuwasomeshe hata TEHAMA upande wa mambo ya cyber crimes na nini na nini, ili kuwepo na kitengo cha cyber crime katika halmashauri zetu. Mimi ninachoamini ni kwamba halmashauri haiwezi ikafanya kuiba au kufanya miamala isiyoeleweka kama kule TAMISEMI hamuelewi, kwa sababu TAMISEMI ndio inayo control kila kitu. Kwa hiyo hili jambo Mheshimiwa Waziri uende ulione kwamba je, inakuwaje halmashauri wana trespass, wanaiba, labda wanaharibu miamala huko, wanachanganya miamala, huyu wa TAMISEMI amekaa wapi? Na yeye anakuwepo. Kwa hiyo na kwenyewe huko mkuangalie, muangalie kusudi muweze kusahihisha, muda ni mfupi.
Asante sana Mheshimiwa Konjesa, muda wako umeisha.
Asante sana, nashukuru, inatosha kwa leo.
Asante sana.